TBS tunaendelea na kampeni ya elimu kwa umma na leo hii tuko wilaya ya Igunga ambako tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali ya wazi kama vile stendi na mnadani, na sasa hivi tumefika mnada wa Igolomero ili kuweza kuwapa elimu wananchi wa kawaida kabisa. Na kampeni hii inalenga kumwelimisha yule mwananchi juu ya masuala ya viwango, ambapo ni jinsi gani anaweza akaangalia muda wa mwisho wa matumizi, lakini pale anapokutana na changamoto yote katika manunuzi yake atalifikiaje shirika. Na katika kampeni hii tumeweza kutumia pia fursa ya kukutana na wajasiriamali wadogo na wazalishaji mbalimbali. Na kwa katika wilaya ya Igunga tumekutana na wazalishaji wa mchele ambao tumeweza kuwapatia taratibu za kuweza kupata ile alama ya ubora ya TBS ambayo itawasaidia katika mauzo yao ya bidhaa wanayoiuza pale. Lakini pia tumeweza kuwasisitiza wananchi wa kawaida wanaponunua bidhaa wazingatie bidhaa zilizothibitishwa ubora wake na TBS. Kwa hiyo elimu hii tunaifanya katika ngazi ya wilaya, tumeanzia Igunga na tutaendelea katika wilaya zingine zilizobaki katika mkoa wa Tabora ambayo ni Uyui, Kaliua, Sikonge pamoja na manispaa ya Tabora yenyewe. Shirika limeshatembelea takribani wilaya 72 na kampeni hii ni endelevu.
Naitwa Machia Lata Nyese, ni meneja msaidizi wa kwenye hichi kiwanda cha mpunga cha mchele, yani kifupi. Kwanza tunashukuru kwa elimu tuliyopata, tutazingatia kwa sababu mmetufundisha mengi kuhusiana na TBS, wengine tulikuwa hatuelewi, ila pia tunashukuru jinsi ya kuandaa, kwa sababu hichi hapa ni chakula kinatakiwa kiwe salama kwa matumizi ya binadamu. Pia mmetuelekeza hatua za kufata katika kupata nembo ya TBS.
Kwa jina naitwa Shabani Ali, ni mkazi wa wilaya ya Igunga. Nashukuruni sana shirika la TBS kwa kuja kutupa darasa au somo kulingana na maisha ya kileo. Kweli tunashukuru, kulingana na wengi tunakuwa tuko nyuma. Wengi kwanza tulikuwa hatuelewi na wengi hawaelewi maana ya TBS ni nini. So nawashukuru sana, asanteni.
Mimi naitwa Masanja Lata Nyese, ni msimamizi wa kiwanda cha mchele. Nashukuru kuja kututembelea watu wa TBS. Kwa hiyo wanatoa elimu bure na nembo wanatoa bure. Kwa hiyo tunawaomba tu watupokee kama kawaida, si tuko tayari na tumeshawaelewa, ndio hivyo.